Inna shirka, hakika shirki, la dhulmun adhim, ni dhulma iliyokuwa wazi. Allah anaumba kisha anaabudiwa mwingine, Allah anatoa riski kisha anashukuriwa mwingine, Allah anahifadhi kisha anategemewa mwingine. Watukufu Islam, hii ni dhulma ambayo unamfanyia Allahu tabaraka wa taala, na ndiyo maana utakuta leo mujtama wa Kiislamu umeharibika. Hakuna nafasi ndugu zangu pana shirki kama vile mpira, maana inafanyika shirki sio ya kawaida. Kijana amekuja kunitembelea, naona yuko na haraka. Mbona una haraka? Eti leo tuko na mechi, tumemleta mtaalamu, wanaweka na aini kabisa, yuko anashughulika, kwa hivyo inabidi tuwe karibu. Akawaambia mnataka kesho tupate ushinde? Wakamwambia mzee, kwa hali na mali tuko tayari. Akawapa sharti ya kwanza, nendeni makaburini, mtafute Muislamu ambaye alizikwa mwa hii wiki, mfufue kaburi yake, kateni kipande cha sanda na mumbandue ukucha wa kidole gumba. Vijana waliteremka makaburini usiku, wakachimbua kaburi, wakakata kipande cha sanda, wakambandua na maiti. Na Mtume anasema ukivunja mfupa wa maiti sawa sawa na hukumu ya mtu ambaye amevunja mfupa wa mtu mzima. Akaambia ni ya kwanza. Sharti ya pili, mtafutieni chura, alafu mkilete, mkichinje kwa kusema bismillahi Allahu akbar, alafu kibla mkipe mgongo, kisha mkiswalie swalatul janaiz takbira nne, anatajwa Allah mbele ya chura. Na wallahi waliyafanya hayo. Wapenda mpira kwa hii hali hawawezi wakanusurika. Wangapi leo kata kina mama anahangaika maskini, eti anaenda kutafuta dawa ya mapenzi. Wanafanya mambo mengi ya maajabu, anaweza akachukua hata maji ya maiti eti anampa mme wake anywe, ili mme wake awe mfano wa kondoo mbele yake, asiinui kichwa. Matokeo, mwisho wako dada yangu, utaishia wapi? Unamwacha Allah, fama dhannukum birabbil alamina, Allah unamfikiriaje? Dawa ya mapenzi eti imewazungusha watu wengi. Siku ya Kiyama watasema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ukiwa na mapenzi na ndugu yako Muislamu, unapomuona kafungua mlango wa shirki, usimwachi, kaa naye bega kwa bega, hakikisha huyu mtu karejea ndani ya Uislamu. Maana akifa, naam, ni kweli anaweza kuwa na umaarufu, anaweza kuwa na fahari. Akifa ni kweli tunamchukua tunamuosha, na alikuwa stahili huyu, tunamsalia na alikuwa stahili, bali wengine tunawaleta mpaka msikitini. Mushrik ambaye amekufa bila kutubia tauba ya shirki ambaye amemkosea Allah. Watukufu Islam, tumuokope Allah tabaraka wa taala.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.